Jamani, mbona tumeitana mchana huu? Wengine hamjui kama ni warevi wa mpira au? Mimi nataka nikaangalia zangu cha ndimu kule, mnaniita kwenye kikao. Maana yake nini sasa? Mtoeni kwenye kundi letu.
Hey! Steven, ni upumbavu gani huu unaongea? Naona sasa umeanza kujisahau kabisa. Tena katika maagizo yangu nayokupa huyafuatilii, unafanya ujinga ujinga tu Steven. Nimekutuma uende beach ukatafute konokono. Cha ajabu umeenda wavuvi camp.
Yaani mtu asijitetee sasa. Sasa mchana huu wote mtu asihofie. Watu wakipita wakituona hapa inakuwa.
Nacheka kama mazuri. Hivi Steven, muda wote tunavyotembea na wewe, haujui nguvu yetu? Kuwa na amani. Watu wote hao naona wanapita hapa hawatuoni sisi mchana huu. Nguvu zetu sisi ni kubwa.
We dogo wewe. Wewe utakuja unipe kesi wewe. Kuniruhusu japo sekunde moja nimuonyeshe. Naongea pointi, wewe unaongea utumbo. Kutafuta sifa tu. Hamna nakupa sifa, usiniangalie bwana.
We Steven, hebu kuwa na adabu mbele ya wakuu zako basi.
Ungekubali. Alafu naombeni huyu mtoe huku hajaoga.
Wewe naona unataka makofi sasa.
Ukweli usiambiwe.
Mkuu, naomba umsamehe. Naomba msamehe, msamehe. Alijua alifanyalo.
Heshima itawale. Hebu twende kwenye mlengo wa hichi kikao. Naona sasa dharau zinazidi. Kwa maana nimetoa majukumu kwenu lakini sioni matokeo. Nyinyi Sele, mtoto mdogo anawasumbua. Yaani inafika hatua mnazidiwa maarifa na Lizi. Huyu anawazidi maarifa, anatimiza majukumu anayoagizwa. Nyinyi watu wazima mnashindwa vipi? Nataka nianze kutoa adhabu kwa mmoja mmoja eh?
Sasa wanavyotulaumu sisi, hiyo silikuwa kazi ya Bikau. Unatulaumu sisi. Wewe kama unaona ni rahisi, mbona umeenda Sele umemshindwa? Mbona umemshindwa? Unafikiri kale katoto ni mchezo? Bikau. Hiyo kazi mpeni huyo Bikau. Bikau ndio mnatakiwa upewe hiyo kazi, uhakikishe umemleta hapa. Mbona shindwa? Mbona shindwa kumkabidhi wewe urithi? Wewe unashindwa nini wewe? Kazi ya watu wengine tunasongomezeana sisi. Juzi mmeniambia eti yaani tunapangiana nyumba, nyumba ngumu ngumu ndo napewa mimi. Huyu yupo. Kitiru yupo, mnamwangalia tu hivi hivi, ampi kazi ya kwenda sehemu ngumu ngumu. Turubika, kama unaona wewe ni rahisi, mbona Sele kakushinda? Hiyo kazi ya Bikau. Bikau tekeleza majukumu. Mimi nimesimama muda mrefu nimechoka bwana, baadaye. Nitaka nyoko, nitaka nyoko.
We Steven.
Hivi ana matatizo gani yule? Ninakifunga hichi kikao. Ila Bikau tunakukabidhi tena hii kazi. Nimemaliza. Oh. Oh.
Sele. Yaani muda wote mimi nakuita umelala tu hapa. Na kazi nilokutuma umefanya? Sele. Sele. Yaani mimi naongea na wewe hata kufungua macho kuniangalia hutaki. We Sele. Wewe. Sele.
Sele. Selemani. Sele. Babangu umepatwa na nini? Sele. Sele jamani, sasa hivi tulikuwa tunaongea hapa jamani na nikakuagiza Sele. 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 Oh. Sele. Sele babangu. Umepatwa na nini? Mbona ghafla? Sele!
Wewe vipi?
Sele!
Kuna nini bwana? Kuna nini?
Sele mwanangu. Mwanangu baba Sele.
Vipi? Sele. Sele. Nini kimetokea? Suleiman. Sele. Mtoto kapatwa nini?
Mimi sijui, nimemwagiza. Nimekuja hapa sasa hivi nimekuta amelala hivi. Namuita haitiki.
Mama Sele, kila siku mimi ndo naongea hivyo hivyo. Kuna watu wanacheza na familia yangu, na watu wanacheza na familia yangu Mama Sele. Sele si muda si mrefu nilikuwa naye mimi hapa. Nini kimemkuta sasa unamwamsha muda wote?
Mimi mwenyewe nikuulize. Sele, Sele.
Mama Sele, kila siku nakushauri mimi, nakushauri. Kuna watu wanatuandama Mama Sele. Wewe unang'ang'ania tu Mungu, Mungu, Mungu gani ambaye atusaidii sisi kila siku? Eh? Mungu gani ambaye anakubali linatoka tatizo hili linaingia tatizo hili, linatoka tatizo hili linaingia tatizo hili? Hivi kweli?
Baba Sele, usimkufuru Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa huyo mtoto.
Hapana, hapana Mama Sele. Juzi tu Mama Sele ametoka kumuuguza baba. Juzi tu, juzi. Leo angalia Sele. Mama Sele. Kwanza sasa hivi sitaki kuingiliwa kwenye jambo langu lolote. Kitu anachoenda kukifanya. Sitaki kushauriwa.
Baba Sele, tumsaidie mtoto. Sele, Sele.
Hai. Ah. Ah, sawa. Nimekuelewa. Sawa eh? Nazi yako hii hapa. Umeiona hii? Shika mikono miwili, shika. Ai. Ah. Hiyo nazi unakwenda njia panda, sawa? Unafika njia panda, unachukua unanuia maneno yako yote, unaongea, unamaliza, unapasua. Ukishapasua tayari unapotoka na pale unaondoka. Hakikisha usiongee na mtu aina yoyote mpaka unafika kwako. Sawa, tumeelewana? Habari kutende lilano lukazi lukazi, banyanyuka, nenda kafanye. Ai. Haya.
Selemani mwanangu, utakuwa sawa sawa. Hali unaipitia sasa hivi ni kwa sababu ukumbuki kuswali mwanangu sasa hivi. Selemani, tupo kwenye vita, haijulikani ni vita ya design gani. Leo tupo na hili, kesho hilo. Wewe unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa hivi sikuoni ukienda madrasa, sikuoni ukisali, wewe uko busy na game mipira, game mpira. Si unajua tunaishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sele. Selemani.
Naam.
Nani anakuita?
Bibi ananiita.
Selemani, bibi yuko wapi?
Yule pale.
Mwanangu, bado unaumwa ujue. Wewe Sele wewe. Nini? Nini mwanangu?
Bibi.
Bibi yuko wapi pale wewe? Hebu lala hapa, acha kunichanganya saa hizi. Mimi naona peupe, unaniambia bibi yule pale.
Au bado unaota mwanangu?
Bwana Madevu, mbona mwendo mkali hivi?
Imani yangu ipo kwa Mungu na ndo nguzo ya maisha yangu. Yeye ndo anilinda na mabala, yeye ndo anaijua kesho yangu. Ah, niepushe Baba na hii vita. Oh, nivushe Baba mimi mwanao. Bibi yangu siwezi mimi kurithi, bibi siwezi. Mza baba yangu